Na mtazamaji wa Simba Fans TV, hawa ni wana Simba, lakini tunasubiria kwanza adhana hiyo inasomwa, then tutaendelea. Na mtazamaji wa Simba Fans TV, adhana imemalizika hapa katika maeneo ya karibu ya uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma, na kikosi chekundu wa Msimbazi Simba kinaendelea na mazoezi ya kuweka mwili sawa mara baada ya shughuli kubwa ambayo ilifanyika pale katika viwanja vya New Amaan Complex visiwani Zanzibar kwa Mama Kizimkazi, katika mchezo ambao ulienda kuandika historia kwa mara ya kwanza kabisa Ligi Kuu Tanzania Bara ama NBC Premier League ikifanyika katika visiwa vya Zanzibar, na huku wekundu wa Msimbazi Simba wakiweka rekodi ya kuwa timu ya kwanza kuweza kushinda katika uwanja huo kunako michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, huku kwa upande wa Azam FC ikiweka rekodi pia kuwa timu ya kwanza kufungwa katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ama mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao ulipigwa katika viwanja hivyo vya New Amaan Complex. Na wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea na mazoezi ya kuweka miili sawa kwa ajili ikiwa ni maandalizi kwa ajili ya mchezo wa kesho siku ya Jumapili dhidi ya Dodoma Jiji, kama ambavyo tunaona wakiendelea, kocha wa viungo akiendelea kuelekeza namna gani ama namna bora ya kufanya wachezaji wake ili kuhakikisha kwamba miili yao inakuwa sawa. Lakini nikwambie tu mtazamaji wa Simba Fans TV, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakiwa wageni wa Dodoma Jiji, tayari wameshacheza michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo yote wamefanikiwa kuibuka na ushindi. Mchezo wa kwanza dhidi ya Tabora United wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0. Lakini katika mchezo wa pili wekundu wa Msimbazi Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 4-0 majibu dhidi ya Fountain Gate kutokea pale Kwara. Lakini mchezo wa tatu ni mchezo ambao walikutana na Azam Football Club pale visiwani Zanzibar siku ya Alhamis tarehe 26 mwezi huu wa 9 na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0, hivyo na kuwafanya wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kujikusanyia alama 9 wakifunga mabao 9, lakini wakiacha nyavu zao salama bila kuruhusu goli, huku Musa Pinpin Camara akikusanya clean sheet ya tatu msimu huu. Na kama ambavyo tunaona hapo Aishi Salum Manula naye Musa Kamara wakiendelea kujifua mdogo mdogo kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo. Na kama tunavyoona kule ni kikosi kikiendelea na yale mazoezi madogo madogo kiongozwa naye The Wall of Jericho, Master of Defense Shemalon Fondo naye Mohamed Hussein Zimbwe nahodha huyu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini mazoezi hayo yakisimamiwa kwa utulivu mkubwa sana na kocha msaidizi Suleiman Abdallah Matola na Fadlu Davids wakiendelea taratibu taratibu kuona namna gani vijana wanaendelea kujifua na kuweka miili yao kwa utayari kwa ajili ya mchezo wa kesho, na ni mchezo ambao wachezaji wa Simba bado wanaonyesha ile hali ya kutaka kutokana na ile kiu ya kurejesha heshima ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wamepoteza takriban miaka mitatu kwa watani wao Young Africans. So far wamefanya usajili mkubwa sana kuelekea msimu huu ambapo wameleta vyuma ama vifaa vipya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri kwenye mchezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia kwenye michezo ya kimataifa, ambapo kwenye michezo ya kimataifa kama ambavyo tunafahamu tayari wameshafanikiwa kuingia hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika mara baada ya kuwatoa Al Ahli Tripoli katika mchezo wa kutafuta hatua kwa jumla mabao 3-1.
Ambao waendelea kupata mazoezi ya mwisho hapa.
Ngoja
Michezo migumu sana.
Fungua basi chap chap. Hawezi.
Natamani kwamba kuona nani ambaye
Uonekani.
sionekani. Hata taa unione.
Naonekana kwa mbali.
Unaonekana sana kwa mbali.
Hata wenyewe
Eh?
na kutosha mwanga huo. Au mpaka niweke niwashe.
Ah, niwashie taa bana.
Nataka nimalizie beti zangu kesho nianze kupata taa.
Mtazamaji wa MSN Tanzania, hapa ni katika uwanja wa CCM.
Unafungulia tu, ukimaliza na kata. Unafungulia tu. Unaweza kufungua na kata.
Sasa mwito.
Naam, tuko live kutokea hapa katika dimba la Jamhuri mkoani Dodoma ambapo kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kimeendelea na mazoezi ya kujiandaa ama ya kuweka miili sawa kwa ajili ya mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Dodoma Jiji ambapo wekundu wa Msimbazi Simba watakuwa wageni kwenye mchezo huo. Tayari wekundu wa Msimbazi Simba wameshajitwalia alama 9 katika michezo mitatu ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, watakwenda kufanya vile ambavyo wamekuwa wakifanya msimu huu dhidi ya Dodoma Jiji? Ni jambo la kusubiri. Tukutane kesho siku ya Jumapili katika dimba hili hili majira ya saa 12 kwa saa za Afrika Mashariki. Official Kojani Fenest Abdallah Abdallah, nyuma kamera Shebi Digital. Hana bye.